Kikubwa ambacho kimefanya tuwaite hapa leo hii, watu kama wako excited sana. Najaribu kae huko. Kaa huku kulia kwangu ili kichwa kijataka hapa. Kikubwa ambacho kimefanya tuwaite hapa leo na tumekaa mbele yenu, tuna ugeni ambao kwa namna moja ama nyingine ningependa kwanza tuutambulishe mbele yenu, alafu tuanzie hapa. Okay, ndugu zangu, kama tulivyozungumza mwanzo kuwa tutakuwa na mgeni na mgeni ndo amefika, kaka yangu Legend Q Chief. Ajenda kuu iliyotuleta hapa leo ni The Return of Chillah. The Return of Chillah ni nini? Ukimzungumzia Q Chief, kaka yangu Legend, ni mmoja wa wasanii ambao kwa namna moja ama nyingine wametuinspire wasanii wengi sana. Naamini 70% ya wasanii ambao unaona wanaendesha magari, wanaishi majumba mazuri, maisha yao ni mazuri, kwa namna moja ama nyingine wamekuwa inspired na Brother Q Chief. Mmoja wapo nikiwa mimi na wasanii wengi tu. Tumeanza kusikia nyimbo zake tangu zamani, tuko shule, tunasoma, lakini tunakuwa, tumeanza kumuona akifanya shows siku nyingi na tukapata ile confidence na kuamini kwamba okay, kumbe kijana tu wa Tanzania kutoka mtaani unaweza ukasimamia ndoto yako na mwisho wa siku ukatimiza malengo yako. So tumekuwa inspired kupitia yeye na wasanii wengine pia wa zamani. So kabla sijaenda sana deep kwa Q Chief, naomba tu niwazungumzie wasanii wengine pia na niwape heshima yao kama shukrani. Wasanii wote ambao wametengeneza njia, wamelima njia na kutufanya sisi wasanii sasa hivi tunaishi maisha ambayo kwa namna moja au nyingine sio mabaya. Wao ndo chanzo. So shout out to Dully Sykes, shout out to TID, Mr. Blue, Lady Jaydee, Ray C, Professor J, AY, FA, Alikiba, Mr. Nice, Feruz, na wasanii wengine wengi sana, siwezi kuwataja wote, lakini kiukweli mimi pamoja na wasanii wenzangu tunawashukuru sana na tunaamini kuwa bila nyinyi huenda pasingekuwepo na Bongo Flava. Nirudi kwa kaka yangu Legend Q Chief. Kama nilivyosema mwanzo kuwa nimekuwa inspired na Q Chief, lakini sio mimi peke yangu, wasanii wengi tu wamekuwa inspired na Q Chief. Ni mtu ambaye nilikuwa namsikia kwenye radio. Kwanza nimeanza kusoma nyimbo zake kwenye magazeti yale ya shule. Nikawa nahifadhi nyimbo zake, lakini pia nikaanza kumsikia kwenye radio, nikaanza kumuona kwenye TV. Bahati nzuri mwaka 2010 nilikutana na Q Chief kwa mara ya kwanza. Nilikutana naye katika studio za Mazur Records, akuja kuandika wimbo wake, nadhani wimbo ulikuwa unaitwa For You. Nikopo pale Mazur akanitambulisha kwa Q Chief. Baada ya hapo tukaanza kufahamiana, tukashirikiana kuandika wimbo. Mwisho wa siku wimbo ukakamilika. Then kwa namna moja nyingine ulifanya vizuri, mshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini kutokana na majukumu ya kikazi na utendaji, bahati nzuri mimi nikapata management yangu tukufu ambayo ni WCB Wasafi, wakaanza kunisimamia baada ya kugundua kipaji changu chini ya Diamond Platnumz. Q Chief akaendelea na management nyingine, lakini tukawa tunawasiliana japokuwa sio kiivo sana, kwa sababu hata mimi kipindi hicho nilikuwa na waza nawezaje mimi kuwa Harmonize. Kwa hiyo nikawa niko busy kidogo na bro naye akawa ananisongesha gurudumu lake la muziki. So ilipofika mwaka 2015, nikatoa wimbo wangu wa kwanza ambao ni Aiyola. Brother Q Chief alinipongeza akaniambia hongera sana mdogo wangu, lakini katika interview nakumbuka baadhi ya media nilizungumza kwamba unajua tena katika kujipa CV kwamba muziki sio kwamba nabahatisha nimeanza siku nyingi, lakini hata wimbo wa Q Chief For You mimi nimehusika kuandika. Nilizungumza katika media bila kumwambia yeye Q Chief. Naamini wasanii wengine wangeona kama dogo vipi bwana ananizalilisha. Lakini hata alipofanywa interview pia alisema yes, Harmonize ndo amehusika kuandika For You. So kwa hilo namshukuru sana. So kimoja, kuna namna moja ama nyingine aliongezea credit na kuonekana kwamba okay, kumbe ni msanii ambaye ana kipaji cha ukweli.
Kwa sababu naamini kabisa wakati natoka ni wasanii wachache, watu wachache sana ambao walikuwa na imani na Harmonize, na baadhi ya watu walidili kuzungumza kwamba nimesainiwa Garasa WCB Wasafi and maybe siwezi kufika popote. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na mapenzi yenu leo hii niko hapa. Kwa hiyo niwaombe kwa namna moja au nyingine, niko chini ya miguu yenu, mimi pamoja na timu nzima ya Wasafi, kwa niaba ya uongozi mzima wa Wasafi, waandishi wa habari, wasanii wenzangu na watu wote wenye influence, lakini pia Watanzania, kwa sababu nyinyi ndo tunaitaga mahakimu, ndo mabosi zetu. Kwa namna moja ama nyingine, tukunjue mikono yetu na tumpokee Brother Q Chief na ujio wake mpya ambao unaitwa The Return of Chillah. The Return of Chillah ni extended play, kwa kifupi tunaita EP, ambayo mimi pamoja na Brother Q Chief tumefanya nyimbo tatu kwa pamoja. Hizo nyimbo tatu, nyimbo mbili zimefanyika chini ya Better Sound, producer ni Bonga. Lakini pia wimbo mmoja amefanyia S2 Keys, video mbili zimeshutiwa na Kenny kutoka Zoom Productions, lakini video moja ameshuti director Hans Kana. So project zote ziko tayari zimekamilika, na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu basi kuanzia leo jioni zitatoka zote kwa pamoja. So tunaomba ushirikiano. Nirudie tu kwa kusema kwamba kikubwa kilichotuleta hapa mbele ya vyombo vya habari sio kwamba kujitangaza kuwa tunamsaidia Q Chief, no, hapana, ila ni uoga na kuona kwamba peke yetu nguvu yetu haitoshi. Harmonize tuna Wasafi peke yake nguvu haitoshi. So kwa pamoja tukiunganisha nguvu, waandishi wa habari, wadau, mashabiki, tunaweza kurudisha faraja ya Brother Q Chief na kumfanya Q Chief ajivunie yale matunda ambayo aliyapanda na kuyapalilia kwa muda mrefu sana. Kwa sababu Q Chief as Q Chief, hapo unapomuona ni mtu mzima ambaye kuna vitu vingine watu labda hawajui. Q Chief ana mtoto ambaye ana miaka kama 17. Junior Buba Junior yuko hapa? Junior, yeah, njoo hapa mbele. Sogea hapa. Just not. Huyu ni mtoto wa kwanza kabisa wa Q Chief, anaitwa Junior. Anasoma lakini pia hayuko peke yake, yuko na wadogo zake. Jitambulishe Junior.
Naitwa Junior Abubakar Shaban Katu na baba yangu ni Q Chief ambaye ana watoto watatu. Wa kwanza ni dada yangu Adija, wa pili mimi na wa mwisho ni Nuru. Hayo ni yote.
Asante Junior, ubaki pale. So kwa namna moja ama nyingine katika maisha tunaamini kwamba binadamu ambaye yuko perfect. Hamna binadamu ambaye ametimia. Mimi pia na mapungufu yangu, na yeyote ambaye unamfahamu wewe ana mapungufu yake. Na kwa kuwa tumepewa nafsi na akili binadamu, tunaruhusiwa kujaji kwa sababu si binadamu tuna ubongo ambao unafikiria na kuona kipi gani sahihi na kipi sio sahihi. So siwezi kukulaumu wewe ambaye umekuwa ukimjaji Q Chief kwa vile ambavyo unajua, kwa sababu umefanya hivyo kutokana uelewa na hali halisi. Lakini tutambue kwamba binadamu kama binadamu hamna alotimilika, hamna alokamilika. So kuna kujikwaa na kuna kuteleza. Tuweke mapungufu pembeni, tuweke makosa yote ambayo amefanya Brother Q Chief, kwa niaba yake naombea na muombea. Tuweke mapungufu yote, makosa yote ambayo ameyafanya Q Chief tuweke pembeni. Tuangalie anahitaji kitu gani Brother Q Chief kwa wakati huu. Lakini pia naamini ni kati ya waimbaji wazuri sana. Ukizungumza uimbaji wa sauti, uimbaji na kutunga mashairi sauti, sidhani kama kuna kitu ambacho kimebadilika. Brother Q Chief anaimba vizuri sana, na tutaliprove hilo baadaye inapofika jioni, kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu akitufikisha mimi nawe kufika jioni ya leo, basi hilo litakuwepo wazi na kila mtu atalishuhudia kupitia hizi project za Return of Chillah. So tuweke mapungufu pembeni, tuweke makosa yake pembeni, kwa sababu ni kama binadamu wengine ambao wanajikwaa na kujiuliza mimi ni nani, nafika wapi. Tuanzie hapa, yani kifupi tuanzie hapa, tuanzie hapa leo na kwenda. Mimi kwa mtazamo wangu mdogo naambia ni Q Chief ni mtu ambaye anatakiwa akae na kujivunia yale matunda ambayo kwa namna moja ama nyingine aliyapanda kwa shida sana. Sana, kwa sababu naamini zamani muziki ulikuwa ni mgumu sana mpaka msanii aje kutoka, kwanza kufanikiwa tu kurekodi ilikuwa ni ngumu sana. Lakini Q Chief ni kati ya wasanii ambao walipambana kuhakikisha kuwa wana record kwa tabu na kuimba, na leo ikapelekea kutuinspire sisi vijana wengine. Kwa anahitaji ile heshima, Anufaike nayo, anahitaji kuyaona yale matunda ambayo kuna moja nyingine amepigania. Inauma sana mtu kama Q Chief kumuona leo anatembea barabarani akiwa amepanda pikipiki. Sidhani kama bro ataniruhusu kulizungumza hilo, lakini wakati nampigia simu nikamwambia bro, naomba uje studio, kuna nyimbo usikilize. Aliniuliza swali kwamba mdogo wangu, nikifika hapo utanilipia boda boda? Kiukweli iliniumiza sana. Iliniumiza sana. So kupelekea hilo mimi pamoja na timu yangu mzima tukasema okay, project zikamilika, siku ambayo itakamilika project tukiwa tunaachia project, basi tukajichanga changa tumemnunulia gari kwa hapo nje. Naomba nimkabidhi Q Chief funguo hapo. Yes ma'am. So kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, lakini pia kwa ushirikiano na wasanii wenzangu na timu nzima, tukasema kwamba kaka yetu ana deserve hichi, lakini pia ana deserve heshima, ana deserve love, ana deserve kesho na kesho kutwa yapande katika masteji makubwa, lakini haiwezi kuwa hivyo kama msiporudisha nyoyo zenu na kumsupport kama wasanii wengine. So niwaombe nisiwe mwongeaji sana nikawachosha. La mwisho tunaweza kusema kwamba niwaombe kwa mara nyingine tena, project za Brother Q Chief zimekamilika na zitatoka leo kuanzia saa 1 usiku. Audio ziko 3 na video ziko 3, zote zishashutika tayari. So kuanzia saa 1 jioni basi nyimbo zote zitatoka. So naomba niishie hapo, kama kuna mtu yoyote mwenye maswali.
Mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu imekuwa safari ndefu sana maisha yangu na vitu vingi vimetokea, lakini out of all the people akatokea malaika mmoja ama mtu mmoja ambaye ana love na upendo na kukumbuka kwamba hapana, huyu mtu amefanya hiki, pengine anastahili kuwa hapa, lakini mambo ameenda hivi. Katika dunia ya leo sio kawaida, sio kawaida na sijawahi kuona, lakini leo nime experience love ambayo mimi mwenyewe inabidi pia nijiulize kwa nini watu wanajitoa sana kwangu. Therefore I'm expecting to put a lot of effort into my work with my brother here Sebastian, kwa ushauri, kwa sababu wa kuanza jana, kuanza juzi, pamoja na mdogo wangu, pamoja na msaada wenu, najua mtanisogeza pale ambapo mimi nastahili kufika. Sina mengi ya kusema. Nimelia kwa sababu ya furaha, nimelia kuona kwamba mdogo wangu anapigana, namuona tangu siku ya kwanza ananipigia simu. Nimeguswa sana. Nashukuru, nakupenda, I'm always behind you. Love from the management, team nzima ya Konde Gang ilinipokea kuanzia security mpaka watu wa ndani mpaka watu wake wa nje. Kwa hiyo I appreciate na nashukuru kwa ujio wenu waandishi, nawapenda sana. Love and respect.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.